Kizuri cha Amka na Bwana, Mercy Adam host wako. Tuko wote leo pamoja na mtumishi wa Mungu tena, David Adamson. Karibu sana kwenye kipindi cha asubuhi hii ya leo ya Alhamis tarehe 22. Mungu amekuwa mwema tangu Jumatatu mpaka leo, tunambariki Mungu sana. Kabla tujaendelea, nikukumbushe au nikuambie kwamba tarehe 30 usiku Ijumaa hapa Canaan Christian Worship Center tutakuwa na mkesha. Utakuwa ni mkesha mzuri sana. Karibu kama una shida, una ugonjwa, una stress, chochote ambacho kinasumbua moyo wako, karibu. Mungu atakuwepo kukuhudumia. Watakuwepo wachungaji mbalimbali kutoka Canaan Christian Worship Center na watumishi wengine wengi kwa ajili ya kukuhudumia. Lakini pia tarehe 1 mwezi wa 8 hapa hapa Canaan Christian Worship Center, King's Choir wameandaa tamasha zuri kabisa la kumsifu na kumwabudu Mungu. Linaanza saa 9 kamili jioni mpaka saa 12, hapo litakuwa limeisha. Karibu sana, waambie rafiki zako, waambie ndugu zako, unapenda kucheza, unapenda kumwimbia Mungu, kuabudu. Huo ndo wasaa wako mzuri wa kumchezea Mungu kama vile Daudi alivyocheza. Mungu akubariki sana wakati unaendelea kuwaambia wengine, ukiendelea kutusaidia kusambaza taarifa hizi kwa rafiki zako. Bila kupoteza wakati, nikuambie kwamba twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tusikie kwa pamoja kile kitu ambacho Mungu ametuandalia.
Amka we, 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 amka we,
Kumekucha, amka sasa usikie neno. Kumekucha, amka sasa usikie neno. Ai, mama we. Ai, we mama we.
Amka na Bwana ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12:30 hapa hapa CCWC Media.
Tumerejea tena na tuko tayari kabisa kwa pamoja kukuhudumia huku tukimwamini Mungu atatuhudumia kwa uzuri zaidi. Karibu. Karibu mtumishi.
Amen. Tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa asubuhi njema ambayo umetuamsha salama. Tunakushukuru kwa kuwa umekusudia mambo mema kwa ajili yetu kuanzia siku hii ya leo.
Amen.
Tunapokwenda kujifunza siku ya leo, Roho yako Mtakatifu akatuongoze, akatuhekimishe. Tunasema asante kwa kuwa utafanya haya na kuzidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe ndugu mtazamaji. Leo tutakuwa na somo zuri kabisa ambalo kwa nafasi ambayo nimeipata, kwa neema niliyoipata, tutajifunza kwa siku mbili. Lakini somo linaitwa kuchoka.
Amen.
Kuchoka.
Amen.
Lakini kwenye kuchoka, kichwa kidogo cha somo tunasema ni nguvu dhidi ya uchovu. Lakini somo kuu ni kuchoka. Sasa tunapokwenda kujifunza somo letu, kwanza kabisa tutakuwa na mistari ya Biblia au neno la Mungu ambao tutakuwa tukisimamia, ambao kwanza kabisa tutaanza na kitabu cha Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 28 mpaka wa 31. Lakini kwa sasa nitaomba mtangazaji unisomee mstari mmoja tu wa 28.
Okay. Inasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ndiyo.
Wow.
Sasa hapa tunajifunza kwamba kwanza kabisa Mungu hachoki, ila wanadamu tunachoka.
Yes.
Kwa hiyo kama Mungu hachoki, ina maana Mungu ni chanzo cha nguvu ya kushinda uchovu.
Yes.
Sasa nataka tujue hii maana ya kuchoka. Inawezekana umeshasikia mara nyingi kuhusiana na neno kuchoka. Je, tunachokaje? Kuchoka ni nini? Ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, nikujulishe tu kwamba kuchoka ni udhaifu au ni kukosa nguvu ya kuendelea mbele kwenye kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kuchoka ni udhaifu. Kwanza lazima tujue ni udhaifu, kwa sababu kuchoka sio kitu kizuri.
Ndio.
Lakini kuchoka kuna kuzuia, manake unakosa nguvu ya kuendelea mbele.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunapozungumza kuhusiana na nguvu, ndipo tutakapojikita siku ya leo.
Mm. Mm.
Manake kinyume cha kuchoka ni kuwa na nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba aliye dhaifu aseme nini? Nina nguvu.
Ana nguvu. Mm.
Kwa hiyo sasa tutaenda kuangalia ni nguvu gani ambazo tukizikosa tunakuwa tumechoka.
Mm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu nyingi tunazozihitaji kwenye maisha yetu.
Mm.
Nguvu ya kwanza, zipo aina nyingi sana, na mimi kwenye somo langu nimeandaa kama nguvu 7 ambazo hizo tunapopungukiwa tunakuwa tumechoka.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kiuchumi.
Mm.
Umeshawahi kusikia mara nyingi kwamba mtu maskini wanamuita kwamba huyu amechoka sana.
Mm.
Inawezekana ukamwona anacheza, anaimba, lakini kwa muonekano wake akaonekana kuwa amechoka.
Mm. Mm.
Kwa nini amechoka? Amekosa nguvu ya kiuchumi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kukosa nguvu ya kiuchumi ni kuchoka.
Mm. Ndio.
Na hebu twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 na 18.
Mm. Inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Sasa hapa naomba tuweze kupata kitu kimoja.
Mm.
Kumbe sio nguvu zetu tu zinazoweza kutupatia utajiri, bali Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri.
Mm, mm. Mm. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa siku ya leo nataka nikutie moyo tu, inawezekana upo katika hali ya kuchoka kiuchumi, lakini nataka nikujulisha kwamba Mungu ndiye chanzo cha wewe kupata utajiri au kupata mafanikio ya kiuchumi.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Sasa katika hii pointi ni muhimu kufahamu kwamba umaskini ndio udhaifu, ndio kuchoka, na ni kitu kibaya sana.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukitaka kujua kwamba ni kitu kibaya, tukisoma katika maandiko yanatueleza kwamba mtu aliye na uwezo wa kifedha, mtu aliye tajiri ndiye umtawala maskini.
Mm. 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 Mm.
Hebu tusome kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 7. Leo nina mistari mingi kabisa, lakini ninatamani yote baadhi yake tuisome, mingine nitakutajia kwa ajili ya kujifunza zaidi.
Mm. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Unaona, unapokopa wewe unakuwa mtumwa waliyekukopesha, na unapokuwa maskini unatawaliwa na mtu aliye tajiri.
Mhm. Mm, mm. Mm.
Nikupe tu mfano.
Mm.
Unajua sisi wanaume tunapozungumza huwa tunakuwa na sauti nzito.
Mm.
Kuna mtu mmoja akasema mwanaume anapozungumza anakuwa na sauti nzito, lakini hawezi kuwa na sauti nzito anapoomba hela.
Mm. Mm.
Lazima kidogo utasema, blaza samani, unaweza ukanisaidia buku jelo hapo? Unaona, kwa sababu huwezi ukasema bwana samani, hebu nisaidie 5,000, haiwezekani.
Mm.
Lazima yule ambaye unamuomba hela umuonyeshe kwamba yeye yuko juu yako.
Mhm. Mm, mm.
Sasa hiki ni kitu kibaya, ni utumwa.
Mm, mm.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo ni kuombe, haijalishi wamekuambia kwamba umaskini unyenyekevu, ni kuwaombe kabisa uweze kukataa nguvu ya umaskini.
Amen. Mm. Amen.
Kwa sababu hata kwenye kazi ya Mungu, kwenye maisha ya kawaida ya kuendesha familia, ni lazima uwe vizuri kiuchumi, usomeshe watoto, uwe vizuri kiuchumi, uliwezeshe kanisa la Bwana, uwe vizuri kiuchumi, uwashike mkono watu wengine wenye uhitaji.
Amen. Mm. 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 Mm.
Lakini tutasemaje tunamtolea Mungu kama hatuna nguvu ya kiuchumi?
Mm.
Sasa unaweza usinielewe. Hebu tupate mfano wa kibibilia kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Lazaro na tajiri.
Mm.
Kwenye kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 22 mpaka 24.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akalia akasema, E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Sasa hapa niseme kitu kimoja jamani, tunaweza tukakiona. Ibrahim kibiblia alikuwa ni tajiri, alikuwa amefanikiwa kiuchumi. Lakini tunapokuja kwa habari ya Lazaro alikuwa ni maskini. Sasa hebu pata picha hapa. Ibrahim alikuwa baba wa imani, lakini kwa sababu pia alikuwa tajiri, Lazaro anapokufa anaenda kulala kwenye kifua cha tajiri. Ina maana yeye kama yeye hawezi kusimama peke yake. Hata hapa alipoondoka, alipokuwa duniani, ukisoma vizuri hadithi ya Lazaro, huyu tajiri alikuwa mjui Mungu, lakini Lazaro alikuwa kila makombo kwenye meza ya nani? Ya yule tajiri.
Tajiri.
Kwa ina maana tajiri alishajua kwamba Lazaro ni mtumwa wake. Sasa utaona hii mentality au hii dhana ya kufikiri kwa huyu mtu tajiri, hata walipoenda huko chini wote, mmoja yupo sehemu ya raha ambao sasa hivi tunatarajia ni mbinguni, lakini Biblia inaeleza kwamba wote walikuwa sehemu moja isipokuwa palitengwa watu wa shetani huku, watu wa Mungu huku. Sasa utaona kwamba Lazaro akiwa kwa Ibrahim, tajiri hakuwa na uwezo wa kumtuma Ibrahim amletee maji pale ambapo alikuwa na kiu. Ni kwa nini tajiri hakumwambia Ibrahim, naomba baba uniletee maji? Lakini akaangalia akaona hapa kuna mtu mmoja amechoka, maskini, ambaye sasa hivi ndo analia anapumzika. Hebu ngoja nimsumbue kama nilivyokuwa namtuma duniani, na sasa hivi nifanye nini? Angalau aniletee maji. Kwa hiyo umaskini ni mbaya. Kama inafikia mpaka mtu amepumzika, lakini mtu tajiri bado anaamini kwamba naweza nikamtuma Lazaro. Umaskini ni mbaya.
Mbaya sana.
Kwa hiyo tumeshaona jinsi ambavyo tunahitaji nguvu ya kiuchumi. Nguvu ya kiuchumi ni muhimu sana kwenye maisha yetu.
Amen.
Sasa kwa sababu ya muda wetu nitataja tu mistari ambayo unaweza ukaisoma nyumbani kuthibitisha hiki ambacho nimezungumza. Mithali sura ya 19 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 16. Lakini pia kwenye Mithali hiyo hiyo 19 unaweza ukasoma mstari, nimesema mstari wa 4, unaweza ukasoma na mstari wa 7 pia. Na pia sisi tuna haki kama wana wa Mungu. Tuna haki ya kuwa matajiri. Hebu kwa haraka haraka kama utaweza kufungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Nataka nikuhakikishie kwamba wewe ukimwamini Yesu, ukiwa mwana wa Mungu, una haki ya kupata utajiri. Sasa watu wengi wanasema mbona Yesu alikuwa maskini? Kwa nini nyinyi mtake utajiri? Hebu sikiliza neno la Mungu linavyosema.
8:9.
Yes.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
Yesu alikuwa masikini. Ni kweli kama watu wengi wanavyosema. Tuendelee.
Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Kwa hiyo tunaona kabisa sio kwamba Yesu alikuwa maskini, ila alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
Matajiri.
Kwa ina maana tunapomwamini Yesu kufanyika kwake maskini, sisi tunapaswa kuwa matajiri, tuwe wenye uwezo wa kifedha, wa kiuchumi.
Matajiri. Yes.
Twende tuzungumze katika pointi ya pili ambayo ni nguvu ya kielimu. Mara nyingi sana wana wa Mungu tumekuwa tukikosa maarifa kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa elimu.
Ndio.
Elimu ni nguvu. Elimu ni nguvu ambayo inakusaidia. Usipokuwa umesoma, wakati fulani kwenye baadhi ya maeneo huwezi ukastahili kusimama kwa sababu tu hujasoma. Ni kweli ni kitu kibaya kubagua watu kutokana na elimu, lakini kuna baadhi ya mazingira yanahitaji uwe umesoma. Nadhani kwenye maisha ya kawaida unapotaka kazi fulani utatangaziwa kwamba lazima uwe na vigezo fulani vya elimu. Kwa hiyo elimu nao ni nguvu ya kumsaidia mtu ili aepukane na uchovu na kuchoka. Hebu tusome kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike Elimu, maana yeye ni uzima wako. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mm.
Kwa nini umkamate elimu? Nguvu ya uzima wakati mwingine huwa ipo kwenye elimu.
Mm.
Sasa hapa elimu hatuzungumzii kuhusiana na madarasa, masters, sijui diploma, degree na vitu vingine.
Mm. Mm. PhD.
Unaweza ukasoma lakini usipate elimu.
Mm. Mm.
Elimu ni matokeo ya mtu kusoma, to learn, to study, ndio unapata kitu kinaitwa education.
Mm. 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 Mm.
Sasa sisi kitu ambacho natamani nikusisitize siku ya leo, kwenye kila unachokifanya, kama unafanya biashara, kama unafanya kazi, wewe umekuwa labda ni mhasibu, kama umekuwa labda ni afisa utumishi, kama umekuwa mkurugenzi, kwa nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa, kama umekuwa mjasiriamali, tafuta elimu juu ya kile kitu unachokifanya.
Mm. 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 Ndio.
Na hiyo ndio elimu ninayozungumza. Kwa maana kuna wakati utahitaji kusimama mahali kuwaelimisha watu wengine kutokana na elimu ulionayo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yes.
Kuna wakati elimu ulionayo itakusaidia kuinuka kiuchumi.
Mm.
Hizi nguvu huwa zinategemeana.
Kabisa. Mm. Mm.
Kuna wakati unahitaji kupata elimu ili upate nguvu ya kiuchumi, lakini kuna wakati unahitaji nguvu ya kiuchumi ili upate elimu.
True. Mm. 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 Mm.
Sasa tukisoma, tuna maandiko mengi.
Mm.
Nafikiri kuna kitabu pia cha Danieli. Hiki nitaomba tu uende kukisoma nyumbani, lakini wakati huo nitaomba mtangazaji utaniandalia Yohana 7:15.
Mm.
Kuna kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 17. Hii mistari unaweza ukasoma unapokuwa hapo baada ya kipindi, lakini kitabu cha Yohana 7 mstari wa 15 tuone kwamba je, Yesu alikuwa na elimu?
Mm.
Karibu.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Kumbe kuna wakati unaweza usisome darasani kama ambavyo wengine walikuwa wakisoma elimu ya Kiyahudi, lakini ukawa na nini?
Yes. Mm.
Na elimu.
Na elimu. Mm.
Lakini tukiangalia mwanzoni wakati Yesu anazaliwa, baadaye akakua, kuna wakati aliondoka akakaa hekaluni, alikaa na watu wenye uzoefu, akawa akiongea nao nini?
Mm. Mm.
Hatujui ni nini alichokuwa anazungumza, lakini inawezekana kwamba ikawa ni elimu alikuwa akiipata pia, kwa sababu Yesu alikuwa ni mwanadamu kwa 100% na alikuwa ni Mungu kwa 100%.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kubeba kitu cha kiungu, kuweza kutimiza makusudi ya kiungu yanahitaji elimu.
Mm. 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 Mm.
Mungu akikupa neema ya kuwa mchungaji unahitaji elimu.
Mm. Mm.
Mungu akikupa neema ya kuwa mwalimu wa neno la Mungu unahitaji elimu.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na nguvu ya elimu ambayo hii itakusaidia kwenye maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Kuna nguvu nyingine ambayo nataka tuione hapa, ni nguvu inaitwa nguvu ya kibali.
Wow. Amen.
Nguvu ya kibali.
Mm.
Ndugu mtazamaji, tunapozungumzia kibali, kibali sio kitu kidogo.
Mm.
Unaponiona mimi nimesimama hapa kuzungumza kwenye hii channel ni kwa sababu nimepata kibali.
Mm. Yeah. Mm.
Wakati mwingine kibali kinaweza kikaja sio kwa sababu ya vigezo ulivyo navyo.
Mm.
Wakati mwingine kibali kinakuja kwa neema ya Mungu, lakini wakati mwingine kibali husababishwa na nguvu ulionayo.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Na niombe tu tuweze kujifunza kwenye hiki kitu kutoka kwa watu wawili.
Mm.
Wapo wengi sana kwenye neno la Mungu, lakini kipindi chetu hiki ni cha karibu nusu saa tu. Kwa hiyo tujifunze tu kuhusiana na mtumishi wa Mungu Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 3, na baadaye tutajifunza kuhusu Esther kwenye kitabu cha Esther 2:15.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakati mtumishi anaendelea kuangalia Samueli wa kwanza 20 mstari wa 3, nikwambie tu kwamba unahitaji nguvu ya kibali.
Mm.
Pasipokuwa na kibali, biashara yako huwezi kufanikiwa.
Mm.
Pasipokuwa na kibali, kazini hutaweza kufanikiwa.
Yes.
Pasipokuwa na kibali, hutaweza kufanikiwa mahali popote pasipo kupata kibali.
Mm. Mm. Mm.
Karibu.
Samuel wa kwanza 20 sura mstari wa 3 nasema, Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema, Yonathan asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli, aishivyo Bwana na iishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Unaona sasa hapa kitu cha kujifunza kwamba Daudi alipata kibali kwa mtoto wa mfalme aliyekuwa anaitwa Jonathan. Wakati mara ya kwanza Mungu alimpa kibali kuingia kwenye nyumba ya mfalme. Mungu alimpa pia kibali cha kuingia kwenye jeshi na kumpiga Goliath. Lakini zile sifa ambazo ziliambatana na Goliath, jana tulijifunza juu ya swala la kuhusiana na somo la kiburi. Tunaona ya kwamba wanawake walipokuwa wakimsifia Daudi, kiburi cha Sauli kiliinuka. Kumbuka mpaka inafikia hatua hiyo tayari Mungu alishamkataa Sauli kuwa mfalme. Kiburi kiliinuka, na kiburi ndicho kilichomsababisha Mungu kumkataa Sauli. Tukisoma habari ya Sauli, nadhani kama jana nilivyosema, lile somo ni refu, ni unaweza ukachukua mwezi hata wiki kadhaa, lakini ni muhimu kuona jinsi ambavyo kiburi ni kibaya. Sasa Daudi alikuwa amepata kibali kwa mfalme, lakini wakati mwingine kibali unaweza ukakitunza, lakini mtu mwingine mwenyewe tu akaamua kwa namna yake. Hujawahi kuona kazini unaweza ukafika ukakuta tu bosi amekuchukia, watumishi wenzako wanakusema vibaya. Wakati mwingine sio kwamba wewe mwenyewe umekiharibu kibali, ila ni kwa sababu tu yule mtu mhusika ameamua kuondoa kibali ambacho alikuwa amekiona kwako. Sasa Daudi alikuwa amepata kibali cha Jonathan baada ya Sauli kutaka kumuua Daudi, kwa sababu Sauli alijua Daudi atakuwa mfalme. Sasa kwenye hiki lazima tuone kwamba kilichomwokoa Daudi na kifo mbele ya Sauli ilikuwa ni kibali machoni pa Jonathan. Tukisoma Esther sura ya 2 mstari wa 15.
Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Ya. Sasa hapa tunaona kwamba Esther alifanikiwa kuwa malkia katika nchi ya ugeni. Kwa nini alikuwa malkia katika nchi ya ugeni? Ni kwa sababu ya kibali cha uso wake. Huwa napendaga sana mtumishi wa Mungu Skenga. Kuna wakati anasema, Bwana Mungu, nipe kibali cha uso wangu. Unaona? Kwa sababu tunahitaji kibali kwenye cha kila aina. Kuna vibali vya aina nyingi sana. Kuna kibali cha kupata kibali cha uso. Unaweza ukapata kibali cha kukuepusha na hatari. Unaweza ukapata kibali cha kusimama mbele ya wakuu. Ndio maana Biblia inasema waandaa meza yangu mbele ya watesi wangu, kwa sababu kuna wakati hata mbele za maadui unaweza ukapata kibali. Sasa kwa sababu ya muda wetu, naomba tuende kwenye pointi hii itakuwa ya mwisho kwa leo. Pointi namba 4 ambayo ni nguvu ya ufahamu au akili. Lakini akili na hekima. Kuna wakati tunahitaji nguvu ya hekima. Kuna baadhi ya mambo unahitaji kunyamaza kimya ili ufanikiwe. Kuna baadhi ya mambo hupaswi kunyamaza kimya ili ufanikiwe. Kuna baadhi ya mambo tunahitaji ubunifu. Kuna baadhi ya mambo tunahitaji kuwa na moyo wa hekima, kukubali kuelekezwa. Kwa hiyo hebu tuweze kusoma kwa haraka haraka kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20.
Nasi tajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Sasa tunaona kumbe Mungu alivyokuja ametupa nini?
Akili.
Yesu ametupa akili. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema sisi ni vichwa wala sio mikia, kwa sababu tumeshapewa akili. Sasa nataka tusome hizi akili jamani, akili. Mithali sura ya 9 mstari wa 9 inasemaje?
Mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu.
Unaona? Kumbe kuna wakati mwingine hata elimu kuipata ni kwa sababu una hekima, una haki. Haki inapatikana wakati mwingine kwa njia ya nini? Ya hekima. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza na watano. Samahani ninaenda haraka kidogo. Hii ni pointi ya mwisho ili baada ya hapo tuweze kufanya maombi kwa ajili yako.
31:1.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi kwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Unaona hapo kuna vitu vingi vimetajwa, lakini tukumbuke kitu kimoja ya kwamba Mungu amempa ubunifu. Hizo hekima zinazozungumzwa hapo, kuchonga, kufanya hivi, kazi ya ufinyanzi, ni kama vile Mungu amekupa wewe hekima mtazamaji, ya kuweza kufanya kazi, kufanya ujasiriamali, kuweza kutunza familia, kuweza kufanya hiki na kile. Unaweza ukajiona huna cha kufanya, lakini Mungu amekupa hekima kwa hicho unachokifanya. Kwa hiyo ni vizuri hizi nguvu tunazihitaji. Sasa kwa dakika hii moja iliyobaki nizungumze tu kwamba kesho tutapitia pamoja na hizi nguvu zingine ambazo tutapitia kesho. Nguvu, tunahitaji nguvu ya kimwili, nguvu ya kiroho, tunahitaji nguvu ya unyenyekevu. Jana tulijifunza kuhusiana na swala la kiburi. Tunahitaji, tunawezaje kushinda haya mambo? Ni kupitia ushuhuda, kupitia neno la Mungu, lakini pia kupitia kupata pumziko. Sasa hivi kesho tutavizungumza kwa kina, lakini nataka nikuombee asubuhi hii ili Mungu akupe kibali.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kwa nafasi ulionipa asubuhi ya leo. Inawezekana kuna mtu amechoka katika ndoa yake. Inawezekana kuna mtu amechoka kiuchumi. Inawezekana kuna mtu amechoka kwa namna yoyote. Ninazungumza nguvu. Bwana, ninakuomba ukamtie nguvu na kumsaidia. Mpe nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nasema asante kwa kuwa unatuwazia mema ili kutustawisha na kututia nguvu, kwa maana wewe ndiye Mungu utupae nguvu za aina zote. Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Amen. Wow, asante kwa neno la ushindi kabisa kwa asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana.
Amen.
Katika vitu vyote ambavyo vimefundishwa leo, kitu ambacho nimekuwa interested zaidi, nimevutiwa sana ni pale kwenye nguvu ya elimu. Ni kitu ambacho mara nyingi tunakipotezea, tunakiweka kando, tukiona kwamba kwa sababu Mungu anasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo tunasahau hicho kipengele cha kupata maarifa. Hebu asubuhi ya leo chagua katika kile kitu unachokifanya, kifanye ukiwa na maarifa ya juu sana.
Yes.
Na kwa sababu hiyo kibali cha Mungu kitakuwa na wewe na kuchoka pia utakuwa umekushinda. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nikutakia siku njema, siku ya mafanikio. Tukutane tena kesho kumalizia somo hili zuri, na hakika umebarikiwa. Basi usisahau kuambia rafiki zako, usisahau kuambia ndugu zako kwamba kipo kipindi cha Amka na Bwana 12 kamili hadi 12 na nusu CCWC Media. Tukutane kesho, tunakupenda. You're watching CCWC Media.
Unaangalia CCWC Media, habari kwa uhakika.
Unaangalia CCWC Media.
Unatazama CCWC Media, habari kwa uhakika.
Unaangalia CCWC Media.
Unaangalia CCWC Media, habari kwa uhakika.
Unaangalia CCWC Media, habari kwa uhakika.